Another time, another day kazi. Ni time nyingine tena ambayo tunakutana Mpalla Media na kuhakikisha zile info na update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii wewe unazipata kiurahisi ukiwa hapa hapa Mpalla Media. Okay, back to the topic. Info na update nyingi ambazo mpaka hivi sasa zina make it trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili mwanadada Bahati Bukuku. Platform nyingi na social media ambazo zina maudhui ya kurusha habari za Bahati Bukuku zimezagaa sana mitandaoni ikisema kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili amefariki dunia. Tukiwa kama Mpalla Media tumefuatilia sakata hili mwanzo mpaka mwisho, na leo na new update ambazo zinaweza kukuhabarisha na kujua hali halisi ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Bahati Bukuku. Kwanza kabisa, kabla ya kufahamu yote, ningependa tuangalie historia fupi ya mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili Bahati Bukuku. Alizaliwa mkoani Mbeya, lakini pia amejitahidi sana kuimba mkoani Mbeya, lakini bahati yake haja kudondokea katika mji wa Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza alipofika jijini Dar es Salaam, nyota yake ya uimbaji iliweza kung'aa sana na watu wengi kumfahamu Tanzania. Akavuka mipaka hadi East Africa, anamaanisha kwamba Kenya, Uganda, kote Bahati Bukuku alikuwa anafanya vizuri sana, lakini pia ana nyimbo kibao ambazo zilimfanya aweze kusikika sana na kumfanya awe miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika mziki wa gospel. Bahati Bukuku ni moja ya inspiration katika mziki wa gospel, amewainspire vijana wengi sana kuvutiwa na mziki wa gospel, lakini nyimbo zake nyingi za ujumbe ndizo zilizomfanya kwamba Bahati Bukuku awe na heshima sana katika mziki wa gospel. Ukiwataja wasanii ambao katika mziki wa gospel kwa wanafanya vizuri, basi hautaacha kumtaja Bahati Bukuku. Kwa mara nyingi sana Bahati Bukuku amekuwa akipimwa uwezo na mwimbaji wa nyimbo za Injili mwenzake ambaye anafahamika kama Rose Muhando. Bahati Bukuku ana nyimbo nyingi sana ambazo zilimfanya aoneshe uwezo wake hadi kuweza kulinganishwa na Rose Muhando, lakini unavyojua kuna kazi yoyote ya sanaa, kila mtu lazima awe na ladha tofauti. Ladha ya Bahati Bukuku ndiyo iliyofanya watu wengi sana kuweza kumpenda, hasa ile sauti yake nzito na ya kukwaruza. Watu wengi sana waweza kuvutiwa na sauti yake na aliweza kupendwa sana kwa staili yake ya uimbaji. Lakini siku ya leo tumepokea taarifa kidogo ambazo zinasikitisha na kuhuzunisha ambazo zinamhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Bahati Bukuku, na hizi ni update ambazo zimeweza kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba hali ya Bahati Bukuku si nzuri sana, na watu wengi wamesema kwamba mpaka hivi sasa hakuna kazi zote mpya ambazo ameweza kufanya mwanamuziki Bahati Bukuku, si nyimbo kama solo artist, wala hakuna albamu yoyote ambayo ameweza kutoa kwa mwaka 2019 na mwaka 2018. Kima kirefu cha msanii wa nyimbo za Injili Bahati Bukuku kimefanya mashabiki wengi wa muziki wa gospel kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuuliza kwamba hali ya msanii wao Bahati Bukuku kwa hivi sasa anaendelea vipi. Lakini siku leo Mpalla Media tumekuandalia info na update zote ambazo zinamhusu Bahati Bukuku, na utaweza kujua kwamba kwa hivi sasa anajishughulisha na ishu gani nyingine tofauti na muziki. Lakini habari ambazo zinaendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba Bahati Bukuku amefariki dunia ni habari za uongo na za kizushi ambazo zina lengo tu la kumchafua mwimbaji wa nyimbo za Injili. I hope utakuwa umezisikia hizi habari. Kuna peji nyingi sana za udaku zikisema kwamba msanii wa nyimbo za Injili Bahati Bukuku amefariki dunia, lakini kupitia Mpalla Media leo nakuhakikishia kwamba Bahati Bukuku ni mzima wa afya na inaendelea vizuri. Huu uvumi ambao unasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni peji tu za udaku ambazo zimeamua kumchafua mwimbaji huyu wa gospel. Huenda ni shetani ameamua kumjaribu mwimbaji huyu wa Injili ambaye amejizolea umaarufu sana nchini Tanzania kwa nyimbo zake ambazo zilibadilisha mioyo ya watu na kumrudia Mwenyezi Mungu.